Simba 77 wachezaji nimefukuza kikosi kizima.
Ah, goli.
Nimechukua wachezaji vijana mtu.
Nyinyi simlipi.
Mimi nimekufunga wewe umesajili.
Mzee mzima ngoja kwanza.
Simba mchezaji mzali cheza
Mabala unaelewa kwanza?
Eh.
Yanga anapigwa goli 6 na Simba. Yanga wameondoa wachezaji kikosi kizima, wameenda Pan Africa. Wameenda kuchukua wachezaji wa under 20, wamewapandisha ndio wanakutana na Simba kwenye ligi. Sio kama tumesajili wachezaji kama sasa hivi.
ile 5-0 5-0 5-0.
Hawa nyinyi unajua nyinyi mnakula 5 juzi.
5-0.
Mmesajili mna
Ah,
Hiyo
chama mna
amekuuliza.
sawa, walikuwa wanafunzi 5-0.
5-0 tujibie hilo.
ya 5 bila 2012. Ile sawa ndio hii ndio maana tumelipa. Ya goli 6 wasihesabu, kwa sababu wakihesabu ni kama wewe huwezi kuhesabia goli 6 kati mimi nimeweka timu ya vijana.
Hujalipa wewe. Wewe unaenda kupiga 5-0 wewe sio 5-1 hujalipa. Lipa 5-0 wewe umekufunga 5-0.
Sasa wewe chezesha timu ya vijana wewe raundi ya pili. Chezesha wewe vijana wale wa vijana walokula 4 juzi na vijana wenzao wale.
Mimi nakwambiaje?
Wawapange wao wacheze ligi kuu.
Ile timu ile pale ya Simba sasa hivi.
Eh.
Alafu Yanga tupanga kina Aziz Ki uone anakula ngapi kama sijapiga 14.
Tunasema timu yetu ngonjwa ile pale, lakini mimi nakwambia utufungi. Zile goli 5 sisi tunafungwa tunajua kwa nini tumefungwa 5.
Goli za Simba 6 siku zote wanazotamba nazo sio za haki.
Zile goli 5 sisi wenyewe Simba tunajua kwa nini tulifungwa zile 5. Utufungi tena wewe sisi goli zile wewe.
Mimi nakwambia kweli, mzee awe shahidi, aseme yeye.
Kusema nini?
Yeah. Ninachokisema, Yanga amefungwa na Simba goli 6, si ndio?
Si.
Goli 6 zilizofungwa Yanga na Simba mwaka 77, mwaka 77.
Yoso, Yanga Yoso tumefungwa. Yoso. Yanga Yoso.
Yanga ilikuwaje? Aseme yeye Yanga ilikuwaje?
Yanga Yoso. Yanga Yoso.
Yanga Yoso. Yanga Yoso ndio nini?
Sasa
Ilikuwa nini hiyo?
Yanga Yoso ligi hiyo.
Ah.
Hiyo Yanga Yoso.
ligi hiyo ligi Mavala 76 sawa, Yanga wamegombana wenyewe kwa wenyewe.
5-0. Kwanza ngoja.
Wameondoka pale wameenda kuanzisha klabu Pan Africa.
Mama anakuuliza ushazaliwa.
Umesikia Mavala?
Pan
Mama
Umesikia Mavala?
Africa
anakuuliza ushazaliwa.
Umesikia Mavala?
wamechukua wachezaji wote wa Yanga.
Eh.
Huyu anazungumza pa kuhadisiwa. Mimi nazungumza
Ah.
Mimi data nazo.
nilivyoviona.
Wewe unamjua mzee Motisha?
76 mwanzo alikuwa timu gani?
Wacha tupe mzee vya.
Unamjua mzee Motisha?
Wewe ukoje
Wewe
76 na gani?
zaliwa?
unamjua mzee Motisha?
Mimi simjui.
Mzee Msumi?
Uko umezaliwa?
Au data mimi ni oa juzi tumeenda pale kwenye nani?
Wewe data umezipata wapi?
Sikiliza. Wewe juzi tulikuwa wote kwenye nani pale pale kwenye tawi la
Mimi naongea vitu ninavyoviona.
Huyu kaona.
Yanga watu wasiona.
Eh.
Tawi la Yanga la watu wasiona.
Eh.
Yule jamaa ambaye haoni alikuwa anatoa nasaha akasema kwamba ilipigwa mechi mwaka 73 Simba na Yanga uwanja wa Uhuru shamba la bibi. Mechi ile Yanga akishinda bingwa. Yanga akishinda bingwa.
Bingwa.
Simba anajua kabisa leo Yanga hapa kwa kikosi chao si kutoboa ngumu, ngoja tukajikaze. Wameenda mpaki basi kama hii Simba benchika mwaka 73.
Mwaka gani? Mwaka gani? Eh.
Simba kama benchika mabeki 8 1 1 ile 8 1 1.
Wewe bwana.
Huyo mzee haoni.
Wameweka mabeki 8.
Kaanza kuona lini?
Hizo kumbukumbu alizokupa wewe mwongo.
Imepigwa, imepatikana penalti dakika 80.
Eh.
Simba wameondoa timu uwanjani dakika 80.
Umesikia Mavala?
Eh.
73 tumefunga Yanga goli. Goli la Idali Muchacho.
Aha.
73 tunafunga pale.
Unasikia hizo data?
74 Yanga wanaenda kutufunga sisi Afrika Mashariki kwenye mpira kwenye ligi. Nyamagana wanatufunga kule goli moja la Sande Mandala. Tunarudi kule tunakuja 74 Afrika Mashariki na Kati wanatufunga Zanzibar.
Kompyuta we master.
Sembuli na Sande wale wale 2-1 na huku 2-1. Hiyo 74, 73 tumewaua Uhuru hawa goli moja la Idali Muchacho. Wewe unasemaje wewe?
Hiyo mechi mnaokimbia penalti uwanjani.
Wewe sio 73 sasa.
Hiyo mechi mnaokimbia penalti uwanjani ambayo imetutawaza siku wa mabingwa.
Ngoja, hiyo unasema ya penalti, hiyo ya penalti Sentafo nani huyu kocha ambaye yuko kule Oman sasa hivi?
Tukaondoka na alama 3.
Twalibu Hilali.
Eh.
Sio 73.
Ni mwaka gani?
Sio 73, 80 na sio 73.
Umeona kumbe wewe unasimuliwa.
Ah, sasa lakini wamekimbia uwanjani.
Mwaka huo mama
Ah, sasa
Mabala wamekimbia uwanjani.
anakuuliza ulikuwa ushazaliwa. Ulikuwa ushazaliwa mama.
nilichokiona huyu kasimuliwa, wewe ukaona.
Huyu anasimuliwa. Huyu ana stori za kusimuliwa.
Stori za kusimuliwa
Na za
Oh.
za kina
Sasa wewe kama za kusimuliwa umekula 5, mimi nimeona.
kusimuliwa kuna mwingine ananiambia jambo ambalo halipo.
wewe, huyu asimulie Yanga ya mwaka gani?
Sasa ndio maana mimi
Ya kuanzia lini?
Huyu Yanga yake ya kina Lunyamila hii. Ndio huyu ndio anaweza kuizungumzia.
Ah, ya kina
sawa.
Kina Lunyamila hii.
Msola, si nani?
Na ndio maana hiyo Yanga hiyo.
Lakini wakina Lunyamila tayari ufahamu wanao.
Yanga hiyo haijapigwa 6. Hiyo Yanga iliyopigwa 6 mimi sitambui. Kwa sababu nimesimuliwa huko sijui. Yanga ya kuchezesha wachezaji kama hao. Wachezaji digidigi. Wao wachezaji waliocheza Yanga 77 wakafungwa goli 6.
Sasa nikwambia Mavala.
Eh.
Sio kweli.
Au digidigi anaosema yeye, hata sisi kuna mechi tulichezesha digidigi. Lakini walishinda sisi kutufunga 3-3.
Mechi gani? 3-3 cheza digidigi wewe.
Hivi mzee, kuna
Ala.
Digidigi nani?
Ngoja bwana.
Umesajili wachezaji kimataifa.
Ngoja. 3-3 ile siku ile mechi unakumbuka?
Ile Gilbert Kaze.
Ulienda uwanjani? Ngoja nikuulize, ulienda uwanjani?
Wewe unasemaje digidigi?
jibu kwanza.
Ulienda uwanjani?
Unaenda?
Nilikuwepo 3-3.
Ulienda uwanjani? Aniambie, mpaka half time Simba kafungwa goli ngapi?
Anaingia Saidi Hamisi Ndemla. Jonas Mkude.
Mpaka half time Simba kafungwa ngapi?
Kala chuma 3.
Kala chuma 3. Simba waliporudi kipindi cha pili baada ya kucheza dakika 10 walipofanya sabu aliingizwa nani na nani?
Wameingia wachezaji watatu.
Nani na nani?
Kaingia Saidi Hamisi Ndemla. Kaingia nakumbuka huyu mchezaji kutoka Rwanda. Nani huyu?
Haruna nani? Eti Haruna tena.
Kuna mchezaji mmoja fullback Kaze, sio Gilbert Kaze.
Eh.
Kazi alianza.
Nani huyu? Kuna beki mmoja kutoka Rwanda.
Sababu ile bwana aliingia Ndemla, aliingia yule mtoto Galas.
Sababu ziliingia wachezaji tatu. Galas, William Galas.
Akaingia na nani yule dogo mwingine? Nani huyu? Jina lake limenitoka.
Ramazani Singano sijui.
Yes.
Aliingia Ramazani Singano.
Sasa hao nani hao?
Lakini hawa sasa wewe wale wanakuwa.
Si wanafunzi hao. Ndio kupeleka wewe Yanga tumerudi wale zote tatu zile.
Hawa mzee, hivi wewe Yanga ya 77 unaifananisha na Simba hiyo inatoa tatu tatu?
Wale wamekupeleka mbili. Ngoja nikwambie. Hao watatu.
Mchezaji wa kigeni Yanga ya 77 mchezaji kigeni nani?
Hao watatu hao. Eh?
Mchezaji wa kigeni nani?
70 ngapi?
77.
77.
Ambayo Yanga Yoso imechukuliwa Yanga ya vijana ikaenda kucheza ligi 77 mpaka mkatufunga 6.
77 Yanga anafunga.
Mchezaji gani wa kigeni?
Ngoja nikwambie, Yanga anafungwa goli 6, hakuna mchezaji wa kigeni Simba.
Yanga kuna mchezaji wa kigeni?
Nakwambiaje wakati huo si Yanga si Simba hakuna utamaduni wa kuleta wachezaji wa kigeni.
Lakini nyinyi mlikuwa mnao tayari ambao wachezaji tayari washakuwa.
Nani?
Sisi tumeingiza vijana yani mwaka wachezaji wote wapya.
Ngoja kwanza. Ngoja nikwambie. Hiyo mechi iliyopigwa goli 6, wewe unasema kwamba hukuwepo, na kama hukuwepo huwezi kujua.
Mimi hujanifunga 6 bwana wewe mwafunga 9. Lete wale wa kwako. Umeona wale waliokula juzi 4 wale?
Ndio nakwambia kipindi wachezaji wote wa kigeni, wachezaji wa kigeni kwenye vilabu hivi wamekuja.
Timu yako vijana waliokula 4 juzi ulimuona?
Udhamini wa Azim Dewji, udhamini wa Gulamali. Ndio umeleta wachezaji wa kigeni kwenye timu hizi.
Kwetu Gulamali, kwenu Azim Dewji.
Azim ndio aloleta wachezaji wa kigeni.
Saa hizi kwetu tuna Jaramanji, wao wakawa na Mo Dewji.
Nyuma ya hapo walikuwa hakuna wachezaji hao.
Saa hizi tuna GSM mna nani Fatuma Dewji.
Sasa ndio nakwambiaje?
Hao wanang'ang'ana kina Dewji tu.
Umesikia sasa Mavala? Ndio nakwambia kinyume cha hao watu. Nani huyu? Dewji na mwenzake huyu.
Dewji naye kashapata mtoto sasa hivi anataka kuitawala Simba.
Na huyu mwenzake huyu alokufa wa Yanga huyu. Hao ndio walioleta wachezaji wa kigeni kwenye nchi hii. Nyuma ya hapo kulikuwa hakuna mchezaji wa kigeni anakuja hapa. Wanacheza wenyewe tu.
Lakini huwezi kukompea wachezaji wale hata kama sio wa kigeni. Wachezaji ambao wameshacheza ligi zaidi ya miaka 5 huwezi kukompea na timu ya vijana. Ndio maana nimewambiaje hawa Masimba maduruka kama kweli wanaamini wana vijana vizuri, wale wa vijana walokula 4 wale.
Ngoja bwana. Zile pale mimi sikukatalii. Wale tumewafunga watoto wadogo lakini tumekupiga 5 sasa, 5 walipigwa nani nao watoto?
Wale watoto mliowafunga. Sema kwa sababu wamevaa jezi ya Yanga ndio maana mkaona mmetamba.
Zile 5 nao walikuwa watoto.
5 si nimeshalipa. Si nimelipa.
Wewe sio piga 5 bila wewe.
Mimi si nimekulipa juzi hapa.
5 ngapi?
5 bango liko pale.
Unajua kuna magoli hujalipa. Ukisema swala la kulipa una mengi wewe hujalipa.
Yepi, mengine mengi matano. Haya matatu mawili kawaida tu kwenye mpira.
Hivi Yanga tangu ile 68 Yanga kumfunga Simba zile goli 5. Kuna mechi tena Yanga Simba kamfunga Yanga zaidi ya goli 3. Kuna mechi Yanga kamfunga Simba zaidi ya goli 3.
Nani Yanga? Kumpiga Simba goli 3. Sisi ni lengo kwani lazima tuwafunge mengi? Si hata tukiwafungaga moja bila tunashukuru tu.
Una uwezo mdogo.
Hamna. Ila kama mnataka tuwafunge mengi sasa hivi ataingia.
Uwezo mdogo. Uwezo mdogo.
Bwana
Goli unasema zile goli tano zina
zile namuongeza huyu nampiga 7 8 raundi ya pili.
Mimi nakwambia
Hazina miaka mingi napiga tena Simba hawamalizi miaka 3.
Hivi raundi ya pili mwezi wa ngapi? Wa pili.
hivi ngoja nikwambie baba.
Eh?
Simba
Eh.
Hawa Simba alimfunga Yanga alimfunga Simba goli 5 bila mwaka 68.
Eh. 68.
Karume pale. Goli mwaka 68.
68 nimekupiga mimi.
Sio
Nimekufunga mimi 5.
mwaka 68 Yanga nikamfunga Simba goli 5.
Kwenye ligi kwenye nini?
Ligi.
Hiyo wakati wa ligi ya Dar es
Shakimbia sana mbona uwanjani hawa?
Salaam. Ligi ya Dar es Salaam. Wewe sikiliza. Hiyo wewe God wewe unajua kwa
68 nimekupiga 5.
alafu
Nikako hapo shamba la bibi ushakimbia mara 3. Ushakimbia imekuwa penati, ushakimbia 3 bila, ushakimbia mechi. Yanga na kikosi kizuri unajua kabisa naenda kula nani leo. Ukatoa timu uwanjani hujaleta.
Yesu Kristo mmekuja pale timu mmeleta timu taifa afu mkaitoa.
Timu umepeleka Twanga Pepeta. Sisi tumeleta timu, nyinyi timu mmepeleka Twanga Pepeta.
Walifanyaje?
Ne.
Wameleta timu taifa alafu akageuza basi wakaondoka.
Sisi tumeingia tunawasubiri watu, mechi imekuwa saa 11.
Hiyo ya kwanza hiyo.
Wao wanakuja saa 1 jioni.
Umesikia bwana? Tumecheza michuano ya Kagame hapa.
Wanaenda Twanga Pepeta.
Michuano ya Kagame pigwa Dar es Salaam.
Kagame Cup.
Kagame Cup.
Eh.
Bingwa kama sikosei sio alikuwa Azam. Mshindi wa tatu Yanga na Simba hawakuleta timu hawa.
Haikuwa hawakuweka sheria mshindi wa tatu.
Hawakuleta timu.
Hawakuleta kwa nini?
Hawakuweka sheria.
Wewe nani kakwambia hawakuleta sheria?
Bwana yeye sikiliza, kombe la Kagame.
Kuna mashindano sio kuna kanuni.
Mie tumecheza miaka 2 mfululizo nyuma, hakukuwa na mshindi wa tatu. Eti nakuja mashindano sisi tumetolewa nusu finali.
Kuna
Kuna wametolewa, tucheze mshindi wa tatu. Hiyo sheria umeiona.
mashindano unacheza sio na kanuni. Acheni uoga.
Leteni timu.
Ah, sasa mzee wangu, mimi na nyinyi mlipigwa 5-1. Wewe sema zitarudi lini? Unaamini zitarudi kwenye ligi?
Zirudi.
Fanyaje?
Si mlipigwa 5-1?
5-1.
Njoo mwanangu.
Wewe unaamini mtarudisha siku moja?
Sawa.
Eh.
Warudishe.
Baada ya miaka mingapi?
Ngoja nikwambie. Tuliwapiga 6 76.
Eh.
Mara yako mwisho 12.
Tukawapiga 5 2000 na ngapi? 12.
12.
Tukaja tukawapiga 4-3. Tukaja tukawapiga hawa 4-2. Unakumbuka? Goli 4-3 kipa yule mzungu yule Kibovic. Tukakupigeni 4-3, tukaja tukakupigeni 4-1. Kwenye mtani, kwenye nini ile? Tusker ile.
Sasa hayo makombe gani?
Mechi za Yanga na Simba achana
Ligi official. Wewe umepigwa 5 kwenye ligi. Ligi ni TFF data zake hizo.
ligi mimi nimekupiga wewe 6. 6.
Na silipa mimi.
Nimekupiga 6 nikakupiga 5. Zile 5 kwani ulifungwa mechi ya kirafiki?
Raundi ya pili mzee mimi nakwambiaje? Raundi ya
5 ulifungwa mechi ya kirafiki wewe.
Nakuuliza tano.
It's not a game. It's a